Jue ningeomba tu tungesimama na tuombe tuwe tumemaliza. Mnataka niseme nini? Tunahitajika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tusimsahau. Laini ya 18 inaongea ya kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo. Mungu ndiye mpaji wa uwezo. Na sisi kwa kawaida katika hali yetu yote tunahitaji nguvu. Katika kunena tunahitaji nguvu. Katika kutembea tunahitaji tuwe na nguvu. Jambo lolote ambalo tungetaka lifanyike lazima kuweko na nguvu. Wewe unapata wapi nguvu zako? Kwa sababu mara nyingi wewe unasema umeweza, umefanya. Nguvu ambazo unatumia, nguvu ambazo unajisikia kama wewe ni wewe, zinatoka wapi? Yes, kwa kawaida sisi tunakula, tunapokula chakula tunaonekana tumepata nguvu. Hiyo ni kweli. Na chakula ambacho tunakula, ni nani alituwezesha tukakitengeneza ndipo tutumie? Ni Mwenyezi Mungu amefanya hiyo yote. Nguvu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi mara nyingi tunasahau. Zaidi katika shughuli zetu za maisha, katika juhudi zetu zote za maisha, tukishafanikiwa tunajiona kama hiyo yote ni uwezo wetu. Kulingana na mimi ninavyofahamu sehemu hii, haitakikani iwe hivyo. Tunahitajika kukumbuka ya kwamba vyote ambavyo vimetendeka, vile ambavyo tunatarajia tutende, kuna yule ambaye ataviwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani huyu? Ni Mungu atakayewezesha. Bila yeye hakuna chochote ambacho mimi na wewe tutaweza. Kwa hivyo tuna nafasi, tuna wakati ambapo tunatakana tutumie kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Msomi alisoma vitu ambavyo vyetu tumefanikiwa navyo.
Tumefaidika, na katika faida hiyo sisi tunasahau, hatukumbuki ya kwamba hiki kitu nimepata na ni nani aliwezesha nikapata. Hatuendi hivyo, lakini unaona nguvu zilikuwa zako. La, Biblia inatuambia mwenye nguvu ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maumbile hakuna kile kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu anakijali, anakihurumia kupita mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kimempendeza Mwenyezi Mungu, na sisi kama wanadamu tumefanyiwa mambo mengi mazuri, lakini kosa letu ni kusahau. Tunasahau, tunajiona kama sisi ndio wenye uwezo, sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio wenye mamlaka. Tunalia juu ya serikali tuliyonayo, na tukirudi nyuma tuangalie sana, serikali tuliyonayo ni sisi tuliiweka, kwa sababu tulipeana kura zetu, na kulingana na vile Biblia inatuambia, inaonekana Mungu alipeana nafasi hiyo iwe hivyo, lakini kwa sababu ya kiburi ya mwanadamu, mwanadamu anachukua njia zake. Tunaposema utawala tulionao wakati huu si mzuri, ule mzuri uko wapi? Nani atatuletea? Sisi ni wanadamu wale wale ambao watafanya makosa yale yale, lakini inasemekana ya kwamba huyu amepata nafasi kwa sababu Mungu alipenda iwe hivyo. Tunatakana tukubali. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa nafasi, sisi Mwenyezi Mungu ametupa mali, ametusaidia kwa njia nyingi sana, lakini sisi tunasahau kumrudishia shukurani na kujua ya kwamba kuna sababu iliyomfanya Mwenyezi Mungu akakupa nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu ya kukupa kile kitu ambacho unaona ni cha maana maishani mwako, lakini wewe unasahau, unaanza kujiona kama uwezo ulikuwa wako, nguvu ilikuwa juhudi yako. Mungu ndiye amependa wewe kuwako. Mungu ndiye amependa mimi niwepo kufikia wakati huu. Na kilicho cha maana ni sisi kukumbuka kuzidi kunyenyekea miguuni pa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati ambapo sisi tunajiinua, wakati ambapo tunajiona kama tuna uwezo na hatuna uwezo, na ndipo tunaendelea kutenda yasiyo mazuri machoni pa Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo Mungu anatuwezesha, mambo yetu inafanyika kwa njia iliyo nzuri sana na kwa urahisi. Uwezo ambao Mungu anatupa ni uwezo ambao tunatakana tutumie kwa njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na Ukristo wetu Ni vile sisi tunavyoshirikiana kama wanadamu. Huo ndio Ukristo wetu. Tunapokosana, hiyo ni wazi ya kwamba tumemsahau Mwenyezi Mungu. Tunapochukiana ni kuonyesha ya kwamba tumemsahau Mwenyezi Mungu. Wewe nami tunahitajika kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ana uwezo, anafanya mambo mengi maishani mwetu. Nguvu ambazo Mwenyezi Mungu anatupa ni nguvu ambazo anataka sisi tuzidi kuishi na upendo, tuzidi kuishi na amani, tuzidi kusaidiana na kuhimizana. Na la ajabu ni ya kwamba kila mmoja wetu Mungu amemjalia, amempa uwezo. Uwezo ambao Mungu amekupa unafanyia nini? Na wewe unakumbuka Mungu amekupa uwezo? Unakumbuka Mungu amekupa ujasiri? Unakumbuka Mungu amekupa hekima? Wacha tuje. Mungu ametupa uhai. Katika maisha yetu ya uhai tunatenda nini? Tunafanya nini? Tunafanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ama tunafanya yale ambayo ya kujivunia? Ikiwa tunaweza kuwa tunatumia vyema uwezo ambao Mungu ametupa, itaonekana ya kwamba tunamkumbuka nani? Tunamkumbuka Mungu. Lakini tunapotumia uwezo ambao Mungu ametupa, hiyo ni kuonyesha ya kwamba tumemsahau Mwenyezi Mungu. Tunahitajika kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye nguzo. Mungu ndiye shina la nguvu zetu. Kwa sababu Mungu ndiye anayetulinda, anayeelekeza maisha yetu. Kama kuna uwezo wowote wewe ulio nao, kama una nguvu yoyote ulio nayo ya kufanya jambo lolote, kumbuka ya kwamba ni Mwenyezi Mungu amekujalia hali hiyo, si uwezo wako. Maishani wanadamu tunahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu anahitaji nguvu. Wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu wanahitaji nguvu. Na hata wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana. Anapopeana nguvu, anapeana kwa wote, wale ambao wanamwamini kikamilifu na wale ambao hawamwamini kikamilifu. Anawapenda, habagui. Ila tunafika mahali ambapo inaonyesha ya kwamba wanaomwamini anawatendea yaliyo mema, na ubaya ni ya kwamba sisi hatukumbuki ya kwamba ni Mungu ambaye ametujalia kuishi maisha yaliyo mema.
Maisha yaliyo ya furaha. Mungu ni mpaji wa nguvu kwa wanadamu. Wale wanaoshikilia amri zake, yeye huwazidishia nguvu. Tunapojaribiwa maishani mwetu, tunasahau mara moja ya kwamba Mungu ametusahau, Mungu hayuko, lakini Mungu yuko. Majaribu mengine yanakuja ili Mungu ajue wewe una msimamo gani, unamkumbuka, unamjali. Msimamo wako, imani yako bado iko kwa Mwenyezi Mungu, ama ilitoka? Mungu anatupa uwezo ili tuzidi kumwabudu, tuzidi kumwamini yeye pekee. Nguvu tunazopewa ni nguvu za kutusaidia kuzidi kuishi maisha ambayo Mungu anapenda. Nguvu tulizo nazo tunapozitumia vyema zitatuwezesha kuishi maisha yaliyo mazuri wakati huu na maisha ya baadaye. Nguvu ambazo Mwenyezi Mungu anatupa ni nguvu ambazo zitatuwezesha kuendelea na kuwa na mali hapa duniani. Mungu anatupa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu anatupa nguvu za kuwa hai. Mungu anatupa nguvu za mali. Kati ya hayo yote, chako ni kipi? Nilisema mwanzoni ya kwamba wewe na mimi hatuna nguvu zozote. Kama tuna nguvu za kufanya kitu chochote ni Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo tunajitokeza hata tunasema wewe huwezi, mimi ndiye ninaweza. Hapana. Tunatakana kumpa Mwenyezi Mungu nafasi na tukumbuke ya kwamba Mungu ndiye ametuwezesha. Tuzidi kunyenyekea na itakuwa ya maana. Tunahitajika kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kuwa anatupenda, na katika upendo anatufanyia mambo mengi mazuri. Yeye ni mkarimu sana. Yeye anapenda kutupa nguvu na kutuwezesha. Tunahitajika kupenda na kukubali na kutekeleza masharti anayotupa. Na mimi ninaona katika Biblia kuna sharti moja tu, moja tu kubwa.
Upendo. Tunapokosa nguvu za upendo, tumekosa kitu muhimu sana maishani mwetu na katika Ukristo wetu. Nataka urudishe mawazo nyumbani kule ambako umetoka. Kuna nini huko? Ile yote ambayo iko ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Biblia inatukumbusha ya kwamba tusiabudu miungu wengine. Mungu anatuambia yeye ni Mungu wa wivu. Tunapowacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, tunaamini vitu vingine maishani mwetu. Mungu hapendezwi nasi. Tutoke katika majivuno, tuwachane na kiburi. Na tumlete Mwenyezi Mungu akae nasi kwa kuzidi kutenda yaliyo mema, na yote itatufaa. Mwenyezi Mungu ana uwezo, anatupenda, anatupa mali, anatupa vile vyote tunavyohitaji maishani mwetu, hata kama amempa huyu kingine mbali na chako, ni uwezo wake. Mungu anajua wewe unahitaji nini. Uridhike na kila ambacho amekupa, uzidi kumpa shukurani, umpatie nafasi maishani mwako, na atazidi kukubariki na atazidi kukuinua. Yendi ikawa tuna matatizo kidogo maishani mwetu, na ni kwa sababu ya sisi kutokuwa wema machoni pa Mwenyezi Mungu, lakini anatuambia kwamba wale wanaomtambua, wale wanaomjua, wale wanaomwita ataitika. Hata wawacha bure. Yeye yuko tayari kusimama nasi katika maisha yetu. Tuko na nafasi ya kuzidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tuzidi kumtukuza, na maisha yetu itakuwa mema. Bwana Yesu na awabariki. Mungu na awalinde.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na masikio na asikie, si ndio?
Yes.
Tuache majivuno, tujue kwamba kila nguvu ambazo tuko nazo, mwenye hiyo uwezo ni nani? Mungu. Tusimame tuombe.